Kwa kwenye hii hadithi ya Abdullah bin Umara anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma zala ar-rajulu yasalu an-nasa, hata achakuwa mtu akiendelea kuwaomba watu, yani akawa ni nini? Akawa ni ombaomba, jambo ambalo ni jambo baya mno, kwa sababu mwanadamu ukikithirisha kumuomba anakuchukia kwamba huyu naye hajishikilii, ni nani? Ni matonya. Akiona kitu lazima afanyaje? Lazima atonye, lazima awe anaomba. Sasa hii ni tabia gani? Tabia mbaya. Watu wanakuwa wanakukwepa kwamba amekuja, watu wanakukwepa, mbona yule ameniona kwamba ananikwepa tayari, nafanyaje? Ndio ile utampiga ndui, utamwachia alama, utampiga kimwiba. Kwa hiyo inabidi afanyaje? Inabidi akukwepe. Mazala rajulu yasalu nnasa, hata achakuwa mtu anawaomba watu, kimuona anaomba, hajizuilii. Hata yaati yauma alqiyama, mpaka atakuja siku ya Kiyama mtu huyo, laisa fi wajhihi muz'atu lahmin, hakuna katika uso wake kipande cha nyama. Ulama akasema makusudio ya hapa laisa fi wajhihi muz'atu lahmin bimaana hatta yati yauma alqiyama dhalilun haqirun, mpaka atakuja siku ya Kiyama mtu huyo akiwa ni dhalili, akiwa ni mnyonge. Yani hii maana akasema hapa bimaana si kwamba atakuja hana nyama, bimaana atakuja siku ya Kiyama akiwa ni dhalili, akiwa ni mtu duni. Maanake huko duniani ushajidhalilisha, unatia watu ndui, huyu ushampiga muhuri wa kumuomba, yule ushampiga muhuri wa kumuomba. Kwa hiyo siku ya Kiyama hawezi ukawa ni kibosile kwamba eti wewe ni mtu ambaye wa thamani. Hiyo thamani yako ulishalipunguza toka huko duniani, kwa kuwa unafanyaje? Kwa kuwa unaombaomba watu. Sawa, zile jambo la kuombaomba ni jambo baya, ndio ambalo alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman bin Auf kwamba kuwaacha watu wa familia yako akiwa ni matajiri, kutoitoa kutoirithisha mali yako yote, ukawaacha watu wa familia yako wakiwa ni matajiri ni jambo ambalo ni bora kuliko ukawaacha wakiwa ni tupu yatakafafuna nnas, wanawakunjulia kunjulia watu viganja, wanawaombaomba. Hili ni jambo ni nini? Ni jambo ambalo ni dhalili.